Tulipata ripoti kuna mtu amepigwa risasi mahali tuko. Tuliweza kufika hapa na tukakuta ni kweli kuna mtu alikuwa amepigwa risasi. Hatujaweza hasa kujua ni akina nani wamempiga risasi, sababu hakuna officers kutoka area yangu alikuwa kazi upande huu, lakini kutokana na wananchi wanasema huyu mtu alikuwa amenyang'anya mama kibeti na simu pale kwa highway, na ndio akakimbizwa na watu wawili, akakuja akapigwa risasi hapa. Tulipata ripoti kuna mtu amepigwa risasi mahali tuko. Tuliweza kufika hapa na tukakuta ni kweli kuna mtu alikuwa amepigwa risasi. Hatujaweza hasa kujua ni akina nani wamempiga risasi, sababu hakuna officers kutoka area yangu alikuwa kazi upande huu, lakini kutokana na wananchi wanasema huyu mtu alikuwa amenyang'anya mama kibeti na simu pale kwa highway, na ndio akakimbizwa na watu wawili, akakuja akapigwa risasi hapa. Uchunguzi tumeanza na tunaendelea naye. Risasi amepigwa risasi mbili, moja hapa kwa bafu, ile ingine kwa kichwa. Hata tuna appeal to the members of public, kama iko yeyote mwenye anajua marehemu ajitokeze ndio tupate kumtambua na tujue hasa hii maneno ilitokea wapi. Tunahakikisha wananchi tuko nje 24/7 kuweka usalama yao. Hatutakubali hii vijana kidogo kidogo wenye wanataka kuharibu na kuibia wananchi hawatapata nafasi katika hii area.
Walikuwa vijana wawili, walikuwa na bodaboda na wakapokonya mama mmoja simu yake. Kisha wakati walimpokonya, serikali naye ikawa iko karibu na pia mmoja wao akafyatuliwa, na ndiye huyo ameweza kukimbia mpaka pahali ameenda kuangukia hapa chini ya retreat.
Na kwa hivyo tumeomba kulingana na vile huyo jamaa alikuwa ameonekana ni wa umri mdogo kama miaka 25 hadi 28. Na tunaomba ukweli ni kwamba ikiwezekana waweze kuongeleshwa na sisi wenyewe tuweze kushikana mkono kuongelesha zaidi, na sana sana waweze kukimbilia kwenye makanisa ndiposa tuweze kuwashikilia, sababu ndio viongozi wa kesho. Jomoko kuelekea Witeithie Highway, na kumekuwa na visanga vya watu kupokonywa simu, wengine mabagi, wengine kupigwa kwa barabara mchana mpaka usiku. Ingawa serikali yetu imeweka jukumu ya kuzunguka kwa hii highway, tungeomba waongeze nguvu, kuwe na askari kila wakati wanazunguka, ndiposa tuweze kumaliza hii mambo ya upokonyaji na hii mambo ya kupigapiga watu kwa highway. Tumepongeza OCS wa Thika na pia maaskari wote tumewapongeza kwa maana wanafanya kazi mzuri, na sana sana waendelee hivyo na wasife moyo.